Ujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze, ikiwa ni wiki mpya ambayo Bwana ameifanya. Hapo jana ilikuwa ni Mother's Day, na ningependa kusema happy Mother's Day to all mothers and mothers to be, wote ambao wana watoto, wana watoto na kadhalika. Ningependa kusema happy Mother's Day to you. Na kunao wengine ambao ni single fathers, wale ambao ni kina baba ambao basi wamechukua majukumu ya kuwa mama na pia kuwa baba, unafanya majukumu hayo yote. Ningependa kusema pia happy day to you. Nyinyi ni watu ambao ni watu wa nguvu, mnafanya majukumu mengi. Being a mother and being a father at the same time, it is not that easy. But nachukua muda huu kusema congratulations kwa majukumu yako na kwa kazi ambayo umeifanya. Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Neema ikutoshe tu katika hali zote. Kwa hivyo happy Mother's Day to all mothers wherever they are, be it a mother as a guardian, be it a mother, especially hawa hata wengine ni single mothers ambao waume wao waliaga dunia na kadhalika, ambao wanafika mahali wanakazana pale, wanafanya mpaka majukumu ya baba pia. Kwa hivyo basi ningependa kusema kwa wote, we celebrate you. Happy Mother's Day. Happy belated Mother's Day to you wherever you are. In Jesus' name, may God give you strength and give you long life. In Jesus' name, amen. Amen. Naam, nimegusia hayo na ni wakati tupate kuendelea, ikiwa ni Jumatatu njema, wiki mpya ambayo Bwana ameifanya. Tulimalizia wiki iliyopita tukiangazia, tumekuwa katika kitabu cha Luka au kipenda kitabu cha Luke, ambapo tumekuwa pale kwa muda. Of course last week, the better part of last week, tulikuwa tu pale tukiangazia mengi, na kumbuka basi baadhi ya yale ambayo tuliangazia, nikigusia tu Friday, wakati breakthrough yako inapokaribia, wakati ambapo level uko karibu kuingia katika level nyingine, tulipata kutambua kwamba kuna watu hata wale ambao huwezi amini, people who are so close to you, sometimes watafika tu mahali wakuwa against wewe, wanakuwa wapingamizi, wanaanza kupinga wakiona shughuli zako na kazi ambayo unafanya, wanakuwa wapingamizi tu. Lakini usiogope, ndio watapinga kile ambacho unafanya, na sometimes wanakupinga huelewi kwa nini, lakini hiyo ni njia moja upate kutambua kwamba unaelekea katika breakthrough yako. Na hivyo basi endelea kusindilia tu, endelea kufinyilia hapo hapo, na Mungu atakupa ushindi. Kwa hivyo sign moja ama ishara moja wapo kwamba uko unakaribia katika breakthrough yako ni wakati unaanza kupingwa. Unaweza ukapingwa na spouse wako, unaweza ukapingwa na watoto wako ama wazazi wako, unaweza ukapingwa na employer wako, unaweza ukapingwa na wale ambao ni colleagues pale ambao mnafanya nao ama watu mnaoishi nao ama ndugu zako. Kwa hiyo basi ni vema uweze kujitokeza zaidi unapoona upingamizi umezidi, ni vema uendelee kuwa kujitolea kwa bidii zaidi, ukijua kwamba breakthrough yako haiko mbali, i karibu nawe. Naam, niruhusu pate kuendelea pale mpendwa msikilizaji. Hayo ni lenye tuligusia. Kama ulimisi ujumbe wetu last week on ilikuwa last week on Friday. Kama ulimisi ujumbe wetu on Friday, basi ni vema tafuta tu ujumbe ambao tuliupload on Friday, alafu utapata moja kwa moja. Kwa hivyo enda kwenye mtandao pale, tafuta ujumbe wa Friday, enda tu kwenye mtandao wa YouTube, search Victor Mandala Himizo. Ukienda pale kwenye YouTube search Victor Mandala Himizo au search Himizo na Victor Mandala, utapata pale moja kwa moja. Make sure umesubscribe pale unapopata ujumbe huo, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Subscribe pale, click notification bell, weka comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo pote pale ulipo, make sure umesubscribe pale na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Na hata kwa wale ambao unatizama sasa hivi, ili usiachwe nyuma, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno tu hapa chini subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale. Na kwa wale ambao ungependa kusemezana nami, labda ungehitaji nambari yangu ya simu, labda unahitaji la maombi, una swali, una maoni, ungependa tusemezane tu. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Weza wasiliana nami, semezana nami, kama ni swali unalo, maoni unayo, ni sawa. Nambari hii inaruhusiwa pale, tuweze kutuma pale jumbe zetu, nitakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo 07 unaweza tuma pale, na hata pia kwa yule ambaye angependa kusupport ministry hii, hiyo ndio nambari unaweza tumia kwa ajili ya kusupport huduma hii. Unatuma pale sadaka yako, unatuma sadaka ya shukrani, support yako tu kwa ujumla pale, na Mungu Akutende wema. Nambari ndio hiyo, unaweza katumia. Nashukuru sana kwa wote ambao wamekuwa wakituma pale wakisupport huduma hii, nasema asante. Huyu Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nakukumbusha tu kwamba nilikuwa na mazoea kwamba pale nyuma mtu angetuma sadaka ningekutumia labda message kwambia asante, lakini of late unapata kutambua, hata wewe unajua kwamba unapotuma hela zote kwenye M-Pesa unapata kwamba namba ya simu hailetwi yote, inaletwa alafu kuna namba fulani zinafichwa hapo katikati, kwa hivyo siwezi kujibu. Kwa hivyo hata nikitamani kuambia asante siwezi wasiliana nawe, wewe ndiko na namba yangu, mimi sina ya kwako. Kwa hiyo basi lakini all in all, kwa ile ambaye amesupport pale nasema tu asante, Mungu azidi kutenda wema. Know that imefika na zaidi natamka tu baraka kwako wherever you are. Bwana wa mbinguni aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Natumai nimeangazia pale kwa kirefu, niruhusu tuendeleze tunapomalizia msuru huu. Tumekuwa katika kitabu hiki cha Luka muda mrefu, kesho tutakuwa navuka tukienenda katika kitabu kingine, lakini kwa leo basi niruhusu tuweze kusoma andiko napomalizia pale kitabu cha Luka sura 19 mstari wa 2, 3, 4 na 5. Luke chapter 19 verse 2 to verse 5. Maandiko yanasemaje? Mstari wa pili hadi wa tano anapomalizia. Anasema hili mwisho wa jambo. Kwa hivyo wacha tumalizie kwa nguvu. Verse 2, Biblia inasema kwamba natazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Mstari wa 5, na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Baba Mungu, tunasema asante kwa jina lako, na liinua na kulimidi jina lako na kutukuza e Yesu, nikiomba kwamba Bwana shika usukani, nena nasi, maana pasipo wewe siwezi lolote. Nitumie tu e Bwana, maana ni wewe tunayeweza. Asante Bwana, naombea kila mtazamaji wangu kwamba Bwana kapate Baba kunitumia kunena na maisha huyu mpendwa, kunena nasi sote kwa ujumla, kwa kuwa ni wewe tu unayeweza yote. Asante Yesu, maana umetukuka. Roho Mtakatifu shika usukani, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam. Napozidi pale kwa pamoja, niruhusu tuendelee pale katika kitabu hiki. Tumesoma kuhusiana na Zakayo. Tumeongea kuhusu Zakayo ambaye alifika mahali akagundua kwamba ni mfupi, hawezi, na aligundua udhaifu wake, akajua kwamba udhaifu nilio nao, naam, ni kitu ambacho siwezi badilisha chochote, but najielewa kwamba the only problem that I have, mimi ni mfupi. Na kwa hivyo basi alipotambua kwamba yeye ni mfupi, akaamua kuchukua hatua. Kwa sababu ni mfupi, akaenda akapanda juu ya mti. Na napoangalia pale, of course alipanga, kuna mengi ambayo tulijifunza last week, lakini kwa leo nahisi kuambia hivi kwamba unajua, kama sio Zakayo kuwa mfupi, angekuwa tu kwa level ya wale wengine, angesimama pale barabarani akiwa najua kwamba yeye ni mrefu na atamuona Yesu akipita na amuone na ishe hivyo. Lakini kwa sababu ya ufupi Zakayo aliyokuwa nao, na akafika mahala ambapo akawa yani mfupi, mfupi wa kimo to an extent, anajua kwamba sitaona. Huo ufupi ulifanya akatafuta plan B, na plan B ikawa ni kupanda juu ya mti. Na naamini hivi, Yesu hangalitembea nyumbani kwa Zakayo, hata kama Zakayo ni mtoza ushuru na kadhalika, wakati kama hangalikuwa mfupi. Kwa hivyo Yesu hangelitembea nyumbani kwa Zakayo wakati kama Zakayo hangalikuwa mfupi. Kwa hivyo basi alitembea nyumbani kwa Zakayo. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba Zakayo ni mfupi. Kwa hivyo basi, yani ni kwa sababu Zakayo alikuwa mfupi, alafu akaenda akapanda juu ya mkuyu. Naam. Kwa hivyo basi kwa sababu alipanda juu ya mti, ikamsaidia Yesu akamtambua. Kama you know, there are things iwapo hatungalipitia then tungeishi tu maisha ya kikawaida. Kuna vitu, kuna changamoto kama hazingalitupata then tungeishi, tungekaa maisha yale ukawaida, tunakaa tu kama wengine, tunakaa tu hii kikawaida tu, kikawaida tu. Lakini kuna vitu Mungu ameruhusu maishani mwetu ndiposa tusiishi kama wale wengine tu kawaida tu, yani uishi maisha extraordinary. How? Kwa sababu Zakayo angekuwa mrefu kama wengine, si angefika tu mahali asimame kwa pale kwa barabara na muone Yesu. Ni wangapi ambao walikuwa wamekuja kumuona Yesu? Lakini licha kwamba walikuwa wamekuja kumuona Yesu, bado walikaa pale, wamekuja kumuona Yesu ndio, lakini Yesu hakuongea nao na hakuenda kwao. Na hisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba kitu ambacho umekiona kuwa kama mzigo, kitu ambacho umekiona kama kimekuwa kama udhaifu kwako, hicho ndio Mungu anatumia kukufanya uende an extra level, kukufanya uende pa sehemu yenye unaona kwamba hungalifika. Mungu anakupeleka level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sijui ni kipi ambacho wapitia, waona kwamba ni udhaifu. Kwa hivyo napoangalia maisha ya Zakayo, kuna level alifika kwa sababu ya ufupi wake. Kuna watu ambao wamechukuliwa, unaona kwamba unaona kuna watu maishani, kuna kitu ambacho umeona huu ni udhaifu niko nao, mimi itakuwa hivi na hivi, lakini acha nikwambie, that might be a stepping stone to your next level. Kuna kitu ambacho naona hapa Mungu amenisahau, hapa iko hivi, mbona Mungu akaruhusu niko hivi, lakini that might be a stepping stone to your next level. Najua mtu katika nchi yetu ya Kenya alifika mahali amekuwa celeb, anajulikana Kenya, amekuwa kwa vipindi vya redio, vipindi vya runinga, amejulikana sana. Ukiangalia, nilitembea katika eneo moja nikipita kule Machakos, nikaambiwa unaona hii nyumba, I don't know how true that is, lakini nikaambiwa unaona hii ghorofa iko hapa, hii ni yake. Na nilipoangalia nikichunguza, nikatambua kwamba hiyo ilitokana na ufupi wake. Ufupi wake kwa nini? Alipata kazi kwa sababu ni mfupi. Maana waliangalia katika kwa act comedy ambayo ilikuwa act, ikaonekana walihitaji mtu mfupi, na yeye kitu ambacho alikuwa amechekelewa akiwa shuleni, akichekelewa akiwa mdogo, akafika mahali watu wakaona, angalia huyu mfupi sana eh. Lakini hiyo ufupi watu walikuwa madharau, hiyo ndio ilimpatia kazi. And let me tell you, kuna watu ambao, kuna sasa hivi mtu ambaye amepata mchumba, aliolewa, sasa hivi aliolewa na mzungu, lakini alikuwa anachekelewa kwamba ni mweusi sana, anasema hey, wewe ni TTT, wewe ni msudu, wewe ni wengine wakamchekelea, hawakujua kile kilionekana kama udhaifu kwake, maana alikuwa kweli ukimwangalia ni suit black very, na la ajabu ngozi yake ni very smooth, hana pimple, hana chote, very, ni mwanadada. Lakini wakati unaposhangaa hivyo, huyo dada aliolewa wapi? Marekani. Mume wake ni mzungu. Mzungu. Kwa hiyo basi alifika mahali kile ambacho kilionekana kuwa udhaifu, hicho ndicho kilikuwa kama stepping stone. Alipata mme kwa sababu ya wale ambao walisoma nao, wengine wao hawajaolewa bado wako, hata kuolewa na Mkenya mwenyewe hawajaolewa, lakini yeye ambaye walikuwa anachekelea ana mume na ana mtoto mzungu. Sisemi kwamba kuolewa na mzungu ndio breakthrough na kadhalika, lakini nasema angalau kile ambacho waliona kwamba ndio udhaifu ndio kilitumika kumfanya apate mme. Let me tell you, sijui nani nazungumza naye. Kuna mtu ambaye labda watu wanakuchekelea tu kwa sababu ni kigugumizi, huna uwezo wa kuongea vizuri, wanaongea yale ambao wanaongea. Kuna mtu labda unachekelewa kwa sababu ati wewe ni albino na kadhalika, na acha ni chochote kile ambacho chaonekana kuwa udhaifu, umegundua kwamba kinakaa udhaifu kwako, Mungu anaweza akakibadilisha katumika kwa ajili ya kuwa baraka kwako. Zakayo hakujua ufupi wake utamfanya pande juu ya mti, na baada ya panda juu ya mti, hapo ndipo Yesu alimuona akamwambia shuka. Yani unajua naangalia nashindwa, Yesu akamwambia shuka Zakayo. Kwa hivyo popote pale ulipo, nahisi kuambia kwamba usikate tamaa, hata kama watu wamekuchekelea, wamekuita sijui mjinga, mpumbavu, wamekuita sijui na kichwa kona gani, wamekuita mrefu. Kuna jamaa hapa nchini ambaye amepata kazi sasa hivi, jamaa ni bazuu, amefanya maadvert nyingi na kadhalika, lakini huyu jamaa alikuwa anachekelewa kwa sababu alikuwa na mwili. Mimi ni mrefu, lakini nikisimama naye namwangalia hivi juu, kijamaa kina mwili kubwa kweli, lakini la kustaajabisha ni kwamba huo mwili umempatia kazi, amefanya maadvert, amefanya nini, yani amejulikana kote kokote. Kwa hivyo ile ambayo ilikuwa ikwe, na wakati mwingine wacha tutumie mfano wa mwisho huu unapomalizia. Kuna mchungaji wa mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja ambaye ana kanisa mojawapo kubwa kule nchini Nakuru, mjini Nakuru, sio nchini, ni mjini Nakuru hapa nchini Kenya. Na huyo mchungaji alikuja kujulikana vipi? Aliingia kwenye limelight and it was on a negative cause. Shetani alitaka kummaliza. Kuna assistant pastor wake mmoja aliaga dunia kwa ajali, kwa hali ambayo si nzuri, na pastor akakataa kuamini, akaomba akasema, mwili naomba afufuke. Akaomba, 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 akaomba mpaka kaenda viral, kaenda kwenye mtandao nini, mpaka kwenye news watu wanasema hey, kuna mchungaji hapa anaombea, amekataa kukubali associate pastor amekufa, anamwombea afufuke. Akaomba, akaomba, na finally huyo mchungaji hakufufuka, lakini kwa sababu ya hiyo imani tu kanisa lake likatangazwa, akapewa free advertisement kwa TV, mainstream media mpaka social media, akapewa free advertisement. La ajabu, kuanzia hapo pahala ambapo shetani aliona amemwangusha, eti mtu hajafufuka, amemwambia hajafufuka, hapo ndipo kanisa lake lilishoot.
Sasa hivi napoongea ni mtu ambaye anahudumia maelfu ya watu, kanisa lake ni kubwa. Kwa hivyo kile ambacho anasema pale ni kwamba Mungu wetu ni mkuu, anaweza akatumia chochote kile shetani aliona atakuangusha nacho, hicho ndicho anaweza akatumia kukuinua na kuweka kiwango kingine. Kwa hivyo tumwamini tu Mungu, najua kwamba atatenda makuu. Haijalishi ni yapi ambayo unapitia, pengine uko kwenye kona pale ambapo unaona ni kama kabisa umefika mwisho, shetani amekumaliza, anasema hapa ni kama shetani amelenga kunimaliza, hata kumaliza, maana Mungu yupo na anageuza yale ambayo yalikuwa yanatumika kwa ubaya yanatumika kwa wema, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na hisi tuendelee zaidi kesho. Tumalizie kwenye session hii kwa ajili ya muda wetu. Tumalizie kwenye session hii hapo kesho tukiingia katika mafunzo mengine tofauti. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo, na nikukumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati toe sadaka zetu. Enenda kwa simu yako ambapo napoenenda kwa simu yako ambapo nambari ambayo unatumia M-Pesa ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza katumia kwa ajili ya kutuma support yako, sadaka yako, maana ili ibada ikuwe complete ni wakati basi nawe pia umetoa pale hela zako. Si mimi nasema, ni maandiko yanasema ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo tutoe sadaka zetu, nitakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo tuma pale support yako, kile Mungu amekuwezesha nacho, na Mungu huyu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi, apigane vita vyako na akutende wema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom, tupatane tena hapo kesho. Na kama una swali pia au hitaji la maombi na jambo lolote, nambari ni hiyo hiyo tu, unaweza ukatumia 0722 24 39 49. Na zaidi nikukumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa popote pale ulipo, make sure umesubscribe pale. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na hizi kusema hivi, kila ambacho shetani alikuwa nadhani kwamba atakuangusha kwacho, hicho ndicho Mungu anatumia kukuinua na kuweka kiwango kingine. Ilionekana kuwa udhaifu, lakini Bwana anatumia huo udhaifu kukupeleka katika level nyingine na ketisha na wafalme kwa jina la Yesu. Amen. May that be our portion in Jesus' name. Amen. Subscribe and God bless you. See you tomorrow. Tukiendeleza hapo kabla tuende kwa somo lingine tena na tena. Shalom. Bye bye.